Chui, chui. Huyu hapa mtoto, huyu hapa mama, wakakumbatiana, akaambia nakupenda mwanangu. Nalala, naamka.
Jesus is Lord.
Nalala, usingizi mtamu kwenye sita kwa sita. Wewe ngapi? Naamka. Nalala tena. Naamka. Wewe ngapi? Mama, mama, baba, baba. Sitaki uchokozi. Sitaki uchokozi. Usinichokoze. Sitaki uchokozi. Mama, huyu hapa mchokozi.
Baba Uwezo.
Nini, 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 nini?
Hali imetokea lini? Toka lini Biba Uwezo? Jana tu mwisho tumekutana ulikuwa mzima. Leo umekutwa na nini?
Nalala.
Wewe ulikuwa mzima, mimi nilikuwa nakwambia Biba Uwezo ukajifanya wewe. Yaani napita pita kwa nasikia huo wapi? Nikasema huyu Biba Uwezo. Mimi nikajua uko na danga jipya leo mmeamua kuja huku kichakalani. Kumbe jamani.
Naamka.
Ila mimi nilikwambia wewe shoga yangu, ila upendi kusikiliza mtu. Nilikwambia kabisa Biba Uwezo usipende kutembea na mabwana za watu, utakukuta njiani, utakukuta jambo. Haya hapa imekukuta. Samahani, samahani, mimi sina ugomvi na wewe. Yaani tumekopeshana juzi tu, yaani mwezi uliopita tu. Hela yangu mpaka leo bado hujatoa, umekuwa chizi.
Happy birthday ya keki. Happy birthday to you. Njoo kulisha keki.
Jamani. Jamani kweli Biba Uwezo nilikwambia mimi shoga yangu, ila hutaki kusikiliza. Wewe sio kuwa hivi ulivyokuwa maji ya juu wewe. Ulivyokuwa unatoa matashtiti wewe. Mimi nimepanda bei siku hizi, kumbe unatembea na mwanaume wa mtu. Ulivyokuwa huna haya. Sasa hivi hauna unajilia tu. Kama anajiona. Yaani sasa hivi ninavyokuambia.
Shoga yangu subiri kwanza. Mbona kunanga sana? Eh? Kuniona kama vile mimi ndo kichaa kabisa. Eh? Unaniona kama vile mimi ndo mwendo wazimu, shoga yangu unanijua vizuri. Ama timbuli langu umelisahau? Eh? Ugomvi wangu unaojua Biba Uwezo nikianza Januari tunamaliza Disemba. Haya, huyo ambaye anataka kuja kupigwa mtungo na machizi, sijui kuja kupigwa mtungo na auni, ni nani unayemwambia maneno ya ajabu? Sijui nitakuja kubakwa. Nani unayemwambia kama hivyo? Ni nani ajipenda na kuja kumbaka Biba Uwezo? Mtaa mzima unanijua Biba Uwezo kwa timbuli langu, mdomo langu lilivyokuwa chafu. Wewe wangapi?
Mzima eh.
Wa kichaa unamjua? Kichaa unamjua? Mimi yote nafanya haya mambo kwa sababu mama ninadaiwa rejesho. Nadaiwa vikoba mama mia Biba Uwezo.
Jesus is Lord.
Nadaiwa kausha damu. Nadaiwa chupi mkononi. Unanidai na wewe kwa kila kitatu chako ambacho umenikopesha kwa riba. Nadai, yani nadaiwa serikali, nikasema serikali yenyewe tu ikidaiwa kuna muda inatafuta nafuu. Mimi nikaona nafuu yangu nijifanye kuwa kichaa. Ha! Wewe wangapi?
Wewe umeshindwa kuendelea kuwa chizi.
Mama Mwajuma ananidai. Sasa nikaja kukaa hapa nadhani aga mimi kichaa, kumbe mimi shoga yangu nakupa ubuyu nakupa siri. Mimi sio kichaa, ila maneno yako ndio yalonichoma. Wewe umekuja kunanga wewe.
Sasa nisikilize ndugu yangu. Hapa ukitaka isiri iendelee kuwepo. Najua unadaiwa hela nyingi. Yaani unadaiwa hela nyingi kiasi kwamba hela nilokuwa nayo mimi wewe haingii hata ndani. Kwa hiyo ukitaka isiri iendelee ndugu yangu tuambiane tu kwamba hela yangu utanilipa.
Shoga yangu nitakulipa lakini unistiri, sio kwa maneno magumu. Hela yako nitakulipa lakini mwezi ujao. Sikilizia, sikilizia.
Haina shida, nategemea lakini.
Unategemea?
Inategemea.
Inategemea?
Inategemea kukana hii siri ndio. Yaani ukifanya chopo chopo kidogo tu ndugu yangu siri imefichuka.
Sasa unataka kuja kuambia watu kwamba mimi Biba Uwezo sio chizi?
So chizi ndio.
Jamani mimi kichaa, wewe mwenyewe unioni.
Tuna uchizi gani hapo?
Mimi chizi.
No.
Hey!
No.
Aniogopi.
Akuogope nani? Una uchizi gani hapo ulipo?
Aniogopi. Mimi chizi bwana.
No, kwa wewe mkwenda ndio.
Huyu aniogopi.
Biba Uwezo nataka hela yangu.
Aniogopi kabisa.
Jesus is Lord.
Nataka unipe hela yangu.
Mimi hapa chizi tatu kipindi. Sasa sikulipi, si unajifanya uniogopi?
Hela yangu utatoa Biba.
Sikulipi. Wewe huweka wewe kama mimi sio chizi kweli ungebaki ngutie cha kichwa. Madeni mabaya nyie. Mimi kweli Biba Uwezo na uzuri wangu wote na shepu yangu ya kwenda na kuja kulala jalalani kwa sababu ya kudaiwa. Wewe uogopi?
Au basi sinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha.
Maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emibazi, yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.